Hello, naitwa Mr. Nicholaus. Karibu kwenye online web class hii ya bure. Class ambayo tutajadili makosa 6 unayofanya unapotangaza biashara yako mtandaoni na kwa sababu makosa ambayo yanakusababishia wewe matangazo yako kupata likes nyingi badala ya kupata wateja ama followers. Umekuwa ukilipia mapesa nyingi sana kufanya promotion lakini hupati wateja. Mfano, angalia post hii. Hii ni posti ambayo ilifanyiwa promotion na post hii huenda imelipiwa zaidi ya $10, $20, $30, lakini matokeo ambayo amekutana nao ni kwamba amekutana na likes 1.8K lakini ana comment 3. Just imagine mtu una promote kwa $10, $20, $50 and then unakutana na likes 10K, 10, 1.5K, 1 point something K na kuendelea, lakini hupati hata mtu mmoja ambaye anakupigia simu. Sio siri hii, inauma tena, inauma sana na inatia hasara pia. Ila kuna sehemu ambayo unakosea, ambayo hata mimi miaka miwili nyuma nilipitia sehemu kama hii hapa, sehemu ambayo ukifahamu hautasumbuka tena na mtandao kunasa wateja, yani utauza kama boss. Makosa haya yanafanywa na zaidi ya 80% ya wafanyabiashara wote Tanzania, na ni makosa ambayo wengi wetu tunayafanya, hatufahamu kama tunakosea na tunajiona tupo sawa. Sasa unaweza ukawa unajiuliza ni wapi unakosea hadi tangazo lako linakosa wateja. Hapa nitakupa makosa matano ambayo unayafanya unapotangaza biashara yako mtandaoni kwa kutumia matangazo ya sponsor. Kosa namba moja. Kosa namba moja ni unatangaza bidhaa. Kosa kubwa unalofanya ni kutangaza bidhaa badala ya kutangaza suluhisho, yaani kutatua tatizo. Wafanyabiashara wengi wamekuwa wakitangaza bidhaa zao, wako busy, wako serious kutangaza bidhaa zao pasipo kuangalia ni namna gani wanavyoweza kutatua matatizo ya wateja wao, kwa sababu mteja anapokuja kununua bidhaa, anapokuja kupata huduma, ni kwamba anataka umtatulie ile bidhaa ikamtatulie tatizo lake, anataka hiyo huduma ikamtatulie tatizo lake. Sasa kama wewe umeshindwa kumwambia hiyo bidhaa yako inaweza kumtatulia tatizo lake, ujue huwezi kumshika mteja huyo. So kosa namba moja ni kwamba unatangaza bidhaa badala ya kutangaza kutatua matatizo ya wateja wako. Kosa namba mbili. Kosa namba mbili ni kosa la kuboost, yani una boost ama kupromote posti zako kwenye peji yako. Badala ya kutengeneza campaign kupitia Facebook Ads Manager Tools. Wengi wenu mmekuwa mkifanya matangazo ya sponsor, lakini mmekuwa mkitumia njia ya kwanza ambayo ni njia ya kuboost ama kupromote. Njia ya kuboost ama kupromote ni njia ambayo imetengenezwa kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kutengeneza matangazo ya sponsor kwa ajili ya kupata kuongeza engagement, na ndio maana watu wengi mnapofanya matangazo ya sponsor kupitia njia ya kupromote unakutana na likes nyingi badala ya wateja. So hii ni njia badala yake unaweza kutumia njia ya kutengeneza campaign kupitia Facebook Ads Manager Tools, ambayo ni tools ambayo imetolewa na Facebook kwa ajili ya kumanage matangazo ya sponsored, ambapo unaweza kutengeneza tangazo kwa ajili ya kupata wateja, kutengeneza tangazo kwa ajili ya kupata followers, kutengeneza tangazo kwa ajili ya kupata likes. Kosa namba 3, unalipa kwa mfumo wa CPM badala ya kulipia kwa CPC. CPM ni nini? CPM maana yake ni cost per mile au thousands. Maana yake ni kwamba wewe unaitumia mfumo wa CPM utalipa kulingana na idadi ya watu ambao wataangalia tangazo lako. Njia hii iko automatic kwa wale ambao mna boost ama kupromote, yani unachukua picha unapost kwenye account yako ya Instagram and then pale chini wanakuletea option kwamba promote. Baada unabonyeza pale, unaenda unaweka billing date, unaweka nini and then tangazo linakuwa sponsored. Moja kwa moja wewe unakuwa umetengeneza tangazo la engagement na utakuwa unatumia mfumo wa CPM, yani unahitaji watu waone sana tangazo lako. Ndio maana unajikuta unakuta unapata likes nyingi, umetumia gharama kubwa na umepata likes nyingi badala ya faida. Lakini mfumo wa CPC tunasema ni cost per click, ni mfumo ambao unakusaidia wewe kulipa kulingana na watu ambao watakuwa wame take action, yani Either ni watu ambao wamekupigia simu ama ni watu ambao wamekufuata WhatsApp. Kosa namba 4, hufanyi audience targeting, yani kuwalenga watu sahihi waliopo serious na biashara yako. Mfano, unatakiwa kutarget location, kwamba mimi nataka kutarget sehemu fulani. Unatakiwa kutarget age, yani umri wa wateja wako. Unatakiwa kutarget jinsia za wateja wako. Unatakiwa kutarget kufanya kuchagua interest, yani ni wateja wako wana interest zipi, wana vipaumbele vipi wakiwa mtandaoni. Demographics, kwamba wateja wako ni watu ambao wanafanya kazi gani, ni watu wenye elimu, kiwango cha elimu kipi. Behaviors ni watu ambao wanatumia maybe ni digital activities, ambao wanafanya activities zipi digital. Kosa namba 5, hauna brand. Wafanyabiashara wengi hawana brand zao. Brand tunasema ni muonekano wa akaunti zako. Yaani kuanzia, tukisema muonekano tunasema kuanzia mpangilio wa posti, yani mpangilio wa akaunti yako kwanza, the way akaunti yako inavyoonekana inajumlisha mpangilio wa posti, namna unavyoposti, mpangilio kwa una post kwa mpangilio upi, lakini pia matumizi ya picha unazozitumia zina ubora ama hazina ubora. Lakini pia kuna kuzingatia logo, kwamba logo tunasema ni identity ya biashara yako, ni kitu ambacho kinaonyesha biashara yako kwamba hii ni biashara ya mtu fulani, that is a brand. So wafanyabiashara wengi hawana brand. Unaingia kwenye akaunti ya mfanyabiashara, lakini kitu ambacho unakutana nacho hutarajii. Mtu unapofanya tangazo la sponsor linaonekana kwa watu mbalimbali. Wale watu hawakufahamu, hawakujui, wengine hamjawahi kuonana. Anapoona tangazo lako, hata kama ana uhitaji, kitu cha kwanza huwa anaingia kwenye profile, and then baada ya kuingia kwenye profile anataka aangalie profile yako ikoje. So kosa ambalo anakutana nalo kule, anakutana na akaunti yako iko normal, yani akaunti ambayo haina tofauti na akaunti yake, akaunti ambayo haimshawishi kwamba this is business account. Account haina brand, haija brand account yako. Lakini kosa namba 6 ni kwamba haujui biashara yako, yani unafanya biashara ambayo hauijui. Watu wa 90% ya wafanyabiashara wanafanya biashara ambazo hawazijui ni biashara gani wanafanya. Kwa mfano, unafanya biashara ambayo hujui kwa undani zaidi, yani hiyo biashara ni imeanzishwa lini, ni biashara gani, inafanyaje kazi, ama unauza bidhaa ambayo hujui inafanya vipi kazi ama inatumikaje. Wafanyabiashara wengi ukienda, kazi yao ni kwenda kuuliza ni mzigo gani unatoka, ni biashara gani inatoka, ni product gani inatoka, ni bidhaa gani inatoka. Basi haangalii kwamba hana elimu ya kutosha kuhusu ile bidhaa anazoziuza. Hii ni kosa kubwa sana kwa sababu wateja sometimes online wanahitaji wafafanulie zaidi kuhusu kile unachokiuza. So kama usipofanya hivyo, wateja wengi watakuacha, watakukimbia kwa sababu hujawapa, yani hata kama ni bidhaa nzuri, lakini umeshindwa kuielezea. Yani tunasema wewe ndio unaijua zaidi biashara yako. Kama ukishindwa kuielezea, hamna mtu mwingine atakayeielewa. Kwa hiyo mteja anapokuja, anapokufuata, labda ni anakupigia simu, anakuuliza hiyo ikoje, unashindwa kumuelezea kwamba hiyo biashara yako au hiyo bidhaa ikoje, ujue mteja huyo hataweza kununua kwako. Hayo ni makosa ambayo yanasababisha usipate wateja au followers mtandaoni. Ni makosa ambayo unatakiwa kuzingatia mno. Ni makosa madogo madogo, lakini ni makosa ambayo yanakuletea hasara kubwa sana kwenye akaunti zako. Hata kama ukilipia kiasi kikubwa kwenye matangazo yako ya sponsored Facebook na Instagram, bila kurekebisha makosa hayo utaendelea kupoteza pesa zako nyingi bila mafanikio. Lakini good news ni kwamba bado una nafasi ya kurekebisha makosa yako leo, kwa sababu kupitia kozi ya Facebook Instaface for Business nimeweza kuwasaidia wafanyabiashara wengi kuondokana na changamoto kama yako kwa zaidi ya miaka miwili na kufanya kazi na makampuni makubwa kama yafuatayo: Kampuni ya Airtel Tanzania, kampuni ya DTBI, kampuni ya Tigo. Nimefanya kazi na kampuni ya Uhakika Bati Limited. Nimefanya kazi na M Hotel, Nimefanya kazi na Batibomba Limited na nyingine nyingi, siwezi kuzitaja hapa. Sasa utapata ujuzi gani kwenye kozi hii? Ndani ya kozi hii utapata ujuzi ufuatao. Ujuzi namba 1, utapata ujuzi wa namna ya kufanya matangazo, namna ya kufanya biashara yoyote ile mtandaoni kwa usahihi. Biashara yako huenda unaifanya online lakini hauna uhakika kwamba ndivyo inavyotakiwa kufanyika online. Sasa kupitia kozi hii nitakufundisha namna ya kufanya biashara yako, biashara yoyote ile online. Lakini pia nitakufundisha namna ya kufungua akaunti za biashara yako Instagram na Facebook, and then nitakufundisha namna ya kuzibrand. Somo la tatu, utajifunza namna ya kuuza bidhaa kupitia WhatsApp Business. Watu wengi hawajui kwamba WhatsApp Business ni application kwa ajili ya kuuza bidhaa. Watu wengi wanafikiria bidhaa ama biashara inafanyika ni Facebook na Instagram, lakini mimi nakwambia no, biashara inafanyika ni WhatsApp. So Facebook na Instagram sio sehemu ya kuuza. Sisi tunauza biashara unatakiwa uifanye kwenye WhatsApp. Nitaenda kufundisha how, namna ya kufanya hivi. Lakini pia nitakufundisha namna ya kutengeneza picha na matangazo mazuri kutumia smartphone yako, yaani kuandaa zile posti zako ziwe na muonekano mzuri kwa ajili ya kuposti kwenye akaunti yako kutumia smartphone yako. Somo la tano, utajifunza namna ya kutangaza Instagram na Facebook kupitia Ads Manager Tools. Nimekwambia matangazo ya Facebook yanafanyika kupitia matangazo ya Facebook yanafanyika kupitia Facebook Ads Manager, platform maalum kwa ajili ya kufanya matangazo ya sponsored, platform maalum kwa ajili ya kusimamia matangazo yote ya sponsored. Kwa hiyo nitakufundisha hii tools na nitakufundisha namna gani ya kutengeneza tangazo kwa ajili ya kupata wateja, la tangazo ambalo litakusaidia kucapture customers. Lakini pia kitu cha sita, utajifunza jinsi ya kuwafanya wateja wako wa kuamini, wa kuthamini na pia wanunue kutoka kwako. Changamoto kubwa ambayo unakutana nayo mtandaoni au kwenye biashara yako ni kwamba wateja wengi wanakufuata lakini wanashindwa kununua kwa sababu ya kukosa uaminifu. Unapowaambia labda unakutana na mteja yuko Mwanza, wewe uko Dodoma, and then mteja anatakiwa anapaswa akutumie hela and then wewe umtumie mzigo, lakini inakuwa ngumu mteja kutumia hela na anakwambia kabisa hakuamini. Sasa nitakufundisha namna gani ya kuondokana na hili changamoto. Imekuwa ni kero sasa, unakutana na wateja wengi, hasa wateja 50 wanakupigia simu, lakini wateja 10 tu ndo wananunua. Nitaenda kufundisha. Namba 7, njia rahisi ya kubrand biashara yako mtandaoni. Tutaanza namna ya kubrand akaunti zako na namna ya kubrand biashara yako kwa ujumla. Namba 8 ni ushauri wa kibiashara pamoja na support kwenye biashara yako. Unapojiunga na kozi hii unapewa ushauri wa biashara bure and then unapewa support kwenye biashara yako kulingana na aina ya biashara ambayo unaifanya. Hayo na mengine mengi utajifunza kutoka kwangu kupitia kozi ya Instaface for Business. Kozi hii utaweza kujiunga popote pale ulipo Tanzania nzima, kwa sababu kwani inatolewa kwa mfumo unaokuwezesha kujifunza kwa njia ya online popote pale ulipo Tanzania. Unaweza kubonyeza button ambayo iko hapo chini imeandika nataka kujifunza. Button hiyo itakupeleka moja kwa moja sehemu ya kwenda kujifunza. Lakini pia kuunganishwa na mafunzo haya, utaunganishwa na mafunzo haya kwa bei ya punguzo la 70%. Badala gharama halisi ya kujiunga na kozi hii huwa ni shilingi 75,000, ila utajiunga kwa shilingi 15,000 tu kama utajiunga ndani ya masaa 48. Lakini pia utapewa support ya miezi 3 pamoja na kitabu bure, kitabu chenye thamani ya zaidi ya shilingi 15,000. Je, uko tayari? Kama uko tayari, basi unaweza tupigie simu ama WhatsApp namba 0622578977. Hiyo ndio namba yetu, unaweza ukatupigia kupata ushauri ama ukatufuata WhatsApp direct and then ukapewa maelezo zaidi namna ya kujiunga na kozi ya Instaface for Business, kozi ambayo itakusaidia kuweza kuondokana na changamoto ya kufanya matangazo lakini unakutana na likes, account ambazo zinafungwa. Wale ambao mnafanya matangazo lakini account zenu zinakuwa zinafungwa, zinaandika unsettled, disabled.
Wale watu ambao mnafanya network marketing, mnauza product, mnauza madawa, vipodozi, matangazo yenu yanakuwa not approved mara kwa mara. Njoo ujifunze kozi hii, imeunganisha, itakufundisha, itakumbua kila kitu ambacho, kila changamoto ambayo unakutana nayo katika biashara ya online. Asante sana na nikukaribishe katika course